Wapi tena mama?
Naenda sokoni mwana wangu.
Sokoni?
Yeah.
Basi twende wote.
Haya, twende.
Subiri basi nipige
Ah.
Kijana.
Ndio mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo kijana.
Ya. Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari za kazi?
Ndio mzee. Ah, salama.
Ndio.
Kwanza unaendeleaje kwanza?
Sio mbaya, namshukuru Mungu.
Ndio.
Naendelea vizuri.
Mhm.
Ndio imefikia wakati kama huu nikasema sasa nitoke nionekane kwanza ofisini.
Mm. Ndio.
Maana hali yangu ndio hivyo tena.
Ndio. Karibu.
Nashukuru kijana.
Ndio.
Yes. Sasa kuna ujumbe nimefikisha hapo ofisini.
Ndio. Oh. Jumbe. Ya niupitie hapa tuone.
Mambo
Wewe tena.
ndio kwani nani sasa? Mimi nikajua hata umeshanisahau.
Nimekusahau kwa sababu gani? Yaani unitengenezee gari siku ile, gari lije umetengeneza kitu gani sasa?
Ni kweli unaosema, lakini hata mimi mwenyewe ni bado ni mchanga kwenye ile kazi.
Kwa nini usingeniambia?
Yaani sasa ulitaka msaada wa haraka haraka, ulifikiri ningekusaidia vipi?
Tena shukuru mliondoka. Nilikuja kuangalia mara ya pili nikawakosa.
Kwa ina maana sasa umekuja ugundua. Utapokuta mtu amekutwa na tatizo, usimsaidie, muache.
Hapana.
Hata kama ni kidogo. Ukipaswa kutulaumu
Ungeniambia kwamba mimi dada na moja mbili.
kwa pale usingeweza kupata msaada kwa sababu mafundi walikuwa wapi mbali. Niambie.
Poa, mzima lakini.
Mimi nilikuwa na mama pale, tunanunua bidhaa kuja tena napiga piga macho hivi nikakuona.
Ah, sasa nikajiuliza umemtoa wapi?
Nikawa nahisi nimekufananisha kumbe
Aya,
mimi mzima. Habari ya masiku.
safi.
Oh, unaenda nyumbani. Hayo basi poa.
Haina shida.
Ngoja tu nimwahi mama huko.
Aya, haina shida.
Haya, salimia basi.
Aya, bye.
Haya.
Kwa nini umeamua uamuzi bwana?
Ndio kijana.
Ndio mzee.
Nilianza kazi hizi muda mrefu sana na marehemu baba yako.
Mhm. Kweli.
Wakati wote huo nilikuwa ni mtu mahiri sana katika ofisi hii.
Lakini kutokana na maradhi niliyoyapata, kutokana na usemi wa madaktari na jinsi nilivyougua wenyewe mnajua baba yenu, basi uamuzi wa madaktari waliponiambia siwezi kuwapinga.
Ndio mzee.
Imenilazimu niwe hivyo, lakini bado naipenda kazi yangu.
Sawa mzee, mimi barua yako nimeipokea.
Ndiyo.
Lakini unajua taratibu za kiofisi jinsi zilivyo.
Sawa sawa.
Sawa. Naomba unipe mwezi mmoja. Kumbuka kuna stahiki zako hapa. Huwezi ukaacha kazi hivi hivi hujapata stahiki zako.
Aha.
Lakini kumbuka kampuni bado inakuhitaji na inahitaji mchango wako. Kwa hiyo tukihitaji busara zako, tukihitaji maoni yako, basi hatutasita kukupigia na wewe usisite kutupa ushirikiano.
Hamna shida, msijali watoto wangu. Wakati wowote na muda wowote pia napopatwa na tatizo kama hili, kwa kuwa nimekaa muda mrefu ofisini na baba zenu na ofisini, ninapopatwa na tatizo mtanijulisha, tutasaidiana pale mahali ambapo panahitajika.
Sawa mzee, mimi naomba wewe uende, uniache pia na mimi niendelee na majukumu mengine.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mambo yakikaa vizuri, baada ya mwezi nitakupigia simu. Jisikie hapa ni kwako.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Haraka haraka zako zimekuponza.
Wewe ndio umesababisha.
Nimesababisha nini bana? Mimi nimesababisha nini?
Wewe pale usingeniaga vile ukweli ingekuwa yametokea haya yote.
Sasa kwani mimi kukuaga imekuwa kosa jamani?
Twende bwana.
Hapo umepamiwa. Je, ungegongwa na pikipiki ingekuwaje sasa?
Wewe ndio umesababisha lakini.
Ah, mna bana, wewe acha kunilaumu bana. Wewe kule nimekusaidia umenilaumu. Hapa nimekusalimia umenilaumu. Au una balaa na mimi ni? Eti pole lakini hujaumia sana. Nyumbani ni mbali sana bado.
Ndio ni mbali. Hebu kwanza nipe tu mzigo. Acha mimi niende mwenyewe.
Ah, unaenda mwenyewe sio? Utaki mimi nifike mpaka nyumbani? Utafika kweli na hiyo hali?
Nachukua bodaboda, acha niende.
Haya sawa, nenda basi. Sije kulazimisha bure ukapata matatizo kana nini. Na safari hii ukipanda pikipiki ndio inaenda kuua kabisa.
Unasemaje?
Ah ah, wewe nenda tu.
Bado unanitisha?
Ah, sikutishi, nilikuwa nakwambia.
Wakaka wengine bwana.
Haya basi, wasalimie.
Vipi rafiki yangu?
Safi ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Ila leo karibia nishindwe kuamka ise. Usiku wa kuamkia leo hali yangu sio nzuri kabisa, yani mpaka hata chakula nimeshindwa kula. Shemeji yako mpaka alitamani kukupigia simu.
Kwa kweli angepiga?
Lakini Mungu
Ningekuja.
Mungu mkubwa jamaa.
Ningekuja. Kwa wewe lazima ningekuja.
Unajua nimekuzoea sana mdogo wangu.
Kweli kweli.
Wewe mdogo langu.
Sawa sawa.
Nikwambia fanya fujo wewe, unafanya kweli ubishi.
Basi ala, kuja sasa kitu mchezo.
Ambia hakuna hakuna.
Afu ndo nataka kupona, meno leo nimeyaona.
Unajua tena. Kama yule kamanda pale mpakani yule analetaga wengi anakuvunja mguu yule ukishangaa.
We.
Anakuvunja.
Ni mbaya huyo. Huyo.
Sijui ni Mrusi, sijui ni mkabila yule jamaa, yani mbaya yule. Acha tu jamaa wangu.
Kwa hiyo maendeleo yako si yako vizuri kabisa.
Asa namshukuru Mungu. Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa.
Nashukuru.
Nimekuita hapa, kuna jambo tulizungumza. Nimefika ofisini pale na ripoti kutokana na ile fomu ilitoka kwa hospitalini kule. Nimeona mimi nisimame kazi kidogo kutokana na ile hali nilionayo.
Unasema?
Ndio. Yaani mwenyewe nina uchungu kweli, yani nataka ile kazi niendelee.
Kweli ndugu yangu, ukisimama kazi, mimi ni mwenyeji wangu ndo wewe. Tafanyaje pale unavyoelewa?
Mdogo wangu,
Pengo kubwa umeniachia.
takuwa niko pamoja na wewe.
Takuwa na nani mimi wa kuniongoza? Pole sana.
Tafanyaje sasa? Ni mpango uliotokea ndio huo, sio mimi. Maradhi haya, maradhi ndio maana nastapisha kazi.
Kweli ndugu yangu, Utakuwa umeniachia pengo kubwa sana. Lakini sasa nitafanyaje?
Usiwe na wasiwasi.
Inabidi niridhike na matokeo.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Kutokana kwamba kuna yule kijana ambaye tumempa ile kazi ya uwetingo ule, na ndio tunatarajia kumuingiza kwenye ile gari ya tatu. Atakuja kuchukua nafasi ya gari lako la pili, afu utachukua nafasi ile gari langu. Maana yake unapokuwa wawili, unapoona gari langu, unapoendesha gari langu, na unapoona ile gari lilokuwa unaendesha wewe, unajihisi uko na mimi. Unapokuwa na tatizo, utanipigia simu. Wewe utakuwa kiongozi wa yule jamaa kama nilivyokuwa nakuongoza wewe.
Sawa sawa. Nishakusikiliza.
Sawa ndugu yangu?
Kweli nishakusikiliza.
Yaani uwe na amani, niko na nyinyi. Kama Mungu ataniponya nikarudi ile hali yangu kawaida, sina budi kurudi ofisini. Lakini sasa nimeambiwa ni staff nisifanye, na maana si nitoka nifanye ile kazi tena, ile kubeba ile mamizigo, kubeba ile mavumbi nini, nimeaffect kidogo.
Ila utapona. Mimi sina kujuaga wewe. Unaga tabia ya kufa kabisa wewe. Wewe utapona.
Ili niende kwa babu eh.
Ah, wewe msiara. Wewe utapona. Tabia ya kufa unaga.
Kio jamaa, hebu nipe story.
Ah, sorry bwana, makazi ndo kama hivyo tena. Lakini sasa kama upo baba, we napiga story na nani? Na nani?
Vipi ile godoni la ule nani Msomali?
Bado tu.
Tunamalizia.
Ndo nishamaliza. Tuondoke basi. Umejiremba.
Mbona ukimalizika mimi siongei?
Mimi sikuelewi, naona unajiremba sana, urudi nyumbani.
Mimi mwanasheria bwana. Au umesahau?
Mwanasheria. Mdomo koma. Mwanasheria. Twende basi.
Okay, nachukua simu.
Kama ni ile ushavaa, kujiremba ushajiremba.
Nachukua simu.
Alafu unajua mimi mwenyewe sipendagi kujiremba sana, ni basi.